Nimechoka kusukuma hapa na pale kama sikuwa na uwezo wa kudhibiti maisha yake.
Unajua baba yako hataki uwe hapa kwa sababu ya tamasha la kisiwa. Wewe ushaidiwa kijana wa Sultan Manoa. Kwa hivyo kuchaguliwa na mshindi wa tamasha kutazua balaa.
Yaani ni hayo ya kila siku, sio? Nimechoka.
Hebu zungumza naye mwanawe. Sanura mwanangu.
Mama. Kuna lazima ipi niolewe na huyo kijana?
Hebu nisikilize, mimi ni mama yako wewe.
Sanura, ikiwa unataka usalama wako, fuata babako anavyotaka.
Ni kama hamnisikii, sivyo? Mimi sitaki kuolewa.
Sanura,
Mbona baba aniahidi kwa mtu nisiyempenda?
hizo ndizo tamaduni zetu Sanura.
Kwa mume.
Sikia mistari lakini.
Naisikia Swaiba, lakini kwa leo atatusamehe.
Atatusamehe kidogo.
Mwenzako yosema yakulilia.
Huyo anililia kwani mimi ni mamake? Basi naje nimnyonyeshe.
Asema amekufa juu yako.
Na mimi sitaki maiti, maiti ndio kwa maiti wenzao. Mwanzo kilichonileta hapa leo mimi sitaki kusikia mistari, sitaki kusikia taarabu, nataka kuona misuli.
Jamani, ushemeji yangu amtesa sana. Punguza.
Wesikiza. Unajua ni ndoto kila mwanamke hapa kisiwani angalau apate mwanaume mwenye miraba minne ama sita kwenda mbele. Angalau hata wahuni wakikuona naye pia akimbie. Hasa yule pale mwenye tayari yajifia peke yake atembea taarabu. Ah, usinichanganye baba.
Si wewe huyo zamani ukisema sijui ukimuona, sijui ukimsikia moyo wako yeyuka. Ala, imekuwaje?
Ilikuwa ni kiherehere tu, uyeyuke kwani wa plastiki. Mimi mwanzo ukimwona ndo mwanzo nakasirika kwa hasira. Yule si mume mama ngumi gumu.
Nyamazeni, takusikiza taarabu.
Ah, usitusumbue, nyamazeni nini? Hebu tuache.
Yaani umekuja kushuhudia kushinda kwako Dula.
Tusiandamane kwa maneno madogo madogo kama watoto wa kike. Una shida na mimi? Sema.
Iwapo utatatua shida zangu Dula.
Sio lazima. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba haunitishi kwa lolote lile.
Tumekuja kutishana hapa Dula.
Kwa nini usifanye kilichokuleta? Eh? Timiza lengo na madhumuni yako.
Dula, sikuogopi wewe.
Kwa nani anakuogopa? Nani anakuogopa? Wewe, yaani mimi nikuogopa sitakuwa mpumbavu. Nani anakuogopa? Wewe mpumbavu mmoja, unadhani mimi nakuogopa? Unadhani nakuogopa mpumbavu wewe?
Jamani Dula, hongera. Ujue mimi mwenzako usiku kucha mimi sijalala na kutilia wewe dua. Ona maombi yalivyojibiwa.
Urongo. Sijalala. Hujalala nini wakati ulikuwa ukitopaka korongo?
Alikuwa naomba kwa ndimi.
Angalia Dula, wajua mimi ndo nakujali sana. Eh? Alafu wewe nenda kwa huyo mwimbaji taarabu wako akuimbie hizo taarabu.
Alokuambia nataka mwimbaji taarabu nani? Kwani mimi ni muhenga?
Dula ni wangu.
Dula ni wangu mimi. Dula ni Dula.
Nakwambia utakoma.
Na yeye mbona hicho kiredio kiache?
Nitakiacha vipi wakati ndio kimekuwa mwenzangu? Yaani kinanipa uchangamfu katika nyakati hizi za upweke.
Na hicho kipindi unachokisikiza? Mbona?
Hata nilikuwa nikuulize, maana nimepata kimepeperushwa na kimenipendezea sana.
Oh, kwa sababu huyo mtangazaji yuwa kufanya wewe uwe mkaidi. Nishakuona Sanura ukatae tamaduni zetu.
Hapana. Huyu mtangazaji ana fikra kama zangu. Yaani nahisi ameongea na kina changu cha moyo kabisa.